Thank you so much and welcome, good people, kutoka pahali popote unatupata ukiwa. This is your number one YouTube channel. Na mimi naitwa Boniface na karibu. Naona nimefunga bandana ya tai ya kijeshi hapa. Yeah, I'm a soldier in the army of the Lord. Despite being in the army of the Lord, even in the army of this nation of ours, I'm a patriotic citizen and I love God for this opportunity. Asante sana na karibu mtazamaji wangu. Tunaendeleza kikao cha last time. Si unakumbuka last time tulikuwa na majadiliano kuhusu kuweka amani. Tunaongea, the talk is peace. And this is where we are going to be hosting it as from the previous time. Na muziki najua umependa huo muziki ambao umekuwa ukisikia hapo. Yes, today ni weekend na tuko na chini ya siku 5 6 tufanye elections. Na jambo ambalo tunazungumza ni kuhusu amani. Na kama vile mnaona pia bado leo siko peke yangu, tuko na Paul. Karibu sana Paul.
Thank you. Thank you, thank you.
Usikie ukiwa nyumbani tuweze kujadiliana. Na nataka kuwakaribisha wote ambao wanatutazama wakiwa Kenya, wakiwa Nyahururu, wakiwa Laikipia, watazamaji wote ambapo wako nje ya dunia, na niwasalimie sana wote ambao wamekuwa wakisupport hii channel. Na pia hii ni brand new channel. Hiyo channel nyingine tuna still follow up venye tutafanya recovery. Tulikuwa na channel nyingine ilikuwa ime trend sana. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri sijui kulienda aje, kasimu kakapotea. But anyway, God bado ni mwema na tunapenda Mungu. Kitu ya kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii opportunity ambayo ametupatia ili tuweze kuzungumza. Na tunazungumza kuhusu amani. Good. Na hapo ndipo tunaendelea na maongeo yetu kutoka pale tulikuwa. Na leo tutakuwa tunaangazia je, venye ambavyo kanisa inajihusisha na siasa. Je, inafaa kanisa kuwa inaingiliana na mambo ya siasa, haswa viongozi wa kanisa? Jambo la pili ambalo tutakuwa tunasema ni society ama jamii. Je, ni vizuri ya kwamba jamii iweze kuelimishwa kuhusiana na mambo ya siasa, vile ambavyo wanafaa ku participate ama kuchangia kwenye mambo ya siasa? Je, ikifika wakati wa uchaguzi ni mambo yapi ambayo yanafaa kuzingatiwa na jamii ili kuhakikisha kwanza amani inadumishwa? Jambo la tatu ni wanasiasa ambao wanatumia maneno machafu, ambao hawana umoja na upendo, ambao ukisikia wakienda kupiga siasa wanaingiliana. Tumeona hiyo haswa katika viongozi wetu, na ni jambo ambalo lina kera sana, ama ni jambo ambalo halina mwelekeo mzuri. Na tukiona mambo kama hayo tunapata kushindwa ni namna gani. Karibu sana.
Thank you.
Tuendelee na mazungumzo. Kwa haya mambo ambayo tumetaja, mambo matatu, kwanza nikupe chance ya kujiunga kuunga hapa. Naam, unaweza tusalimia.
Welcome, welcome, welcome.
Naam.
Mi naitwa Paul. As usual ni Paul Gitau. Tuko hapa kuongelea kuhusu uchaguzi. We are about to uchaguzi sasa. Na enyewe kulingana na vile kunaenda.
Naam.
Mwanzo kwanza niseme mambo ya politician, wanasiasa.
Wanasiasa. Naam.
Unajua wanasiasa ndio wanafaa kuwa mstari wa mbele kwanza kuhakikisha hakutakuwa na vurugu.
Ni wanasiasa ama ni kanisa ama ni society?
Unaona? Ngoja kwanza. Wanasiasa ni viongozi.
Naam.
Unaona? Tumewachagua wawe viongozi wetu. Kanisa iko pale kuoversee, unaona? Yaani kuangalia, kumonitor, ni kama kumonitor hizi siasa zinaenda aje.
Yeah.
Unaona? Na jamii pia iko pale kuhakikisha tena society haitajiingiza kwa mchafuko. Unaona?
Tukiongea kuhusu machafuko tunaongea kuhusu
Kuhusu hizo matamshi mbaya mbaya tunasikia watu wakirushiana cheche za matusi, unaona, kwa mikutano hadharani.
Naam.
Hizi mikutano ya hadhara yenye inafanyika, ni vizuri mtumie hii wakati kuhubiri amani, kuhubiri amani.
Naam.
Kwa sababu nyinyi mnatuonyesha aje, nyinyi kama viongozi ni picha gani mnaportray kwa nini, kwa as a Wacha tuseme kwa society na as a nation as a whole.
Picha.
Unaona?
Hiyo kelele man.
So kwanza niongelee wanasiasa.
Naam.
Sasa hawa wanasiasa ni sisi tuliwachagua
Na bado ni sisi tutawachagua.
na bado ni sisi tutawachagua. So sioni haja ya wao kupigana na kurushiana cheche za matusi. Si vizuri, si picha mzuri.
Haya.
Alafu waache Wakenya wafanye uamuzi wao.
Naam.
Wakenya wao ndio watadecide. Kusiwe na mtu anakuja kutusaidia sisi. Eh? Ati sisi ndiye ati tunafaa tuchague mtu fulani. Wananchi ndio watadecide sisi tunachagua mtu fulani. So hata kama ni campaign, ni vizuri ujieleze na kuuza sera zako, unaona.
Naam.
But sasa this time around chenye tunaona sio sera wanauza.
Ni woga wanauziana.
Si sera wanauza, ni matusi, eh? Vitisho, unaona?
Lakini bado usisahau baadhi kwa wale viongozi ambao wanafanya siasa, kunao ambao bado wanafanya siasa zao kwa haki.
Unaona?
Je, kunao? Ukiangalia hivi unaona kama kuna mwenye anatafutia mgombea anafanya bila corruption, ati haezi enda akose kuachia watu 1,000 wagawane. Unajua hiyo ni kama ku blackmail, kufanya kitu ambayo. Je, wanasiasa kama ambao wanatumia pesa kununua.
Sikudanganyi.
Naam.
Mi sitaki niseme kuna yule mzuri ati mwenye hahongi, kwa sababu kama jana ulikuwa unasikia kwa news
Naam.
200 notes, 100 note na 50 kwa bank hakuna, zimeenda wapi?
Ziko na kwa mifuko yetu.
Zimeenda wapi? So hao watu wanahonga, Wananunua watu ndio wawachague, unaona?
Naam.
So hakuna mwenye nitasema ati huyu ni mzuri, hapeani pesa, unaona? But kitu mimi najaribu kusema, hao watu waache Wakenya wachague, wafanye uchaguzi, wachague kwa amani bila vurugu.
Naam. Kabisa.
Manze si imagine tukirudi zile enzi 207. Sijui 207 ulikuwa wapi wewe?
207, 2007 nilikuwa nimezaliwa na kulikuwa kubaya sana.
Kulikuwa kubaya. It was not good at all.
Hatutaki. No.
Hakuna kitu ilikuwa there to smile about. Unaona? So hawa wanasiasa njia yenye wanatuelekeza ni hiyo hiyo tu. Unaona?
Naam. Na je, ni jukumu gani ipi ambayo je kama wapiga kura wanafaa kuchukua? Kama ni pesa wanafaa kukataa aje na venye hali ya maisha iko saa hii?
Mimi sijasema mtu asichukue pesa. Ukipewa pesa, chukua. Eh? Chukua utumie, kwa sababu obvious you are in need of those money, unaona?
Naam. Kweli.
Unahitaji hiyo pesa. Kwa sababu one thing, tumefinyika kimaisha, uchumi imezorota.
Aha. Ah.
So hizo pesa yenye anakupea ni zenye amepora, amekupora wewe mwananchi, eh? Amekufinyilia, amekufinyilia, maisha imeenda juu, anaficha ndio wakati wa uchaguzi ikikuja akupee pesa, akudanganye, anakuhonga, unaona?
Hiyo ni mbaya.
So ukipewa pesa, mi sijasema usichukue, chukua pesa, tumia, eh?
Lakini uangalie kiongozi.
Lakini enda uchague kiongozi mwenyewe una feel ya kwamba huyu mtu nikiwa na yeye nitakuwa sawa, unaona?
Naam.
Na ufanye hivyo kwa amani, eh? Amani ni kitu muhimu. Fanya hivi, usiumize mwenzako kwa sababu ya mwanasiasa.
Kabisa. Naam.
Eh, saa hizi tuko hapa, eh?
Naam.
Nani anatujua? Nani anajua tuko hapa?
Mungu tu anajua.
Mungu tu peke yake, eh? Wewe mahali wakati unahustle hapa Nyahi, unaona?
Unaona venye naendanga
Na ulichaguana, in fact struggle iko juu sana, unaona?
mbaya.
Eh? Lakini ulienda ukavote. Huyu mtu ulivotia, eh?
Aha.
Anakujua kweli?
Hanijui.
Hata ajui kama unahangaika.
Lakini sasa we unaenda unaumiza mwenzako, unaumiza neighbor yako, unaumiza bro yako, sister yako, unaumiza shemeji yako, unaona?
Haifai.
Kwa sababu ya mwanasiasa mwenye hakujui na hakutambui, na hata akapita pale kwa barabara ukiwa hapo, Mabodyguard wako hivi wamezunguka hiyo gari, huwezi karibia hapo.
Haweza kusalimia. Naam.
Sasa mbona uumize mwenzako kwa sababu ya mtu mwenye hakutambui, hata hajui kama unaishi, kama una exist?
Hakuna. Kweli kabisa.
Bona.
Naam. Mtazamaji, hizo ni dakika 10 tumeenda za kwanza. Nataka tuchukue break kama likizo ya dakika 1. Huyu ni Paul, tuko na yeye ndani ya studio. Hii ni Package TV. Sijui inatuita TV ama tuite Love TV ama iko YouTube. Hapa ndipo unatufuata. Na mimi naitwa Boniface Mwaniki na ni mimi host, na tunaangalia kuhusu masuala ya siasa za amani. Kile ambacho tunaongea ni kuhusu amani, na tumesema kuhusu wanasiasa ambao wanachaguliwa waweze kudumisha amani, waweze kuavoid maneno yenye inaweza chochea ghasia ili watu wasiweze kurudi pale kwa vita. Tunaporudi tunakuja kuangalia kanisa. Je, kanisa ni aje imechukulia ili kuhakikisha ya kwamba inaeneza ujumbe wa amani kwa wafuasi wake kuhusia, kwa sababu lazima kanisa ipelekane na siasa. Manake tukiachia siasa peke yake itakuwa ngumu. Naam, tuchukue break, turudi tupate kibao kimoja alafu tuendelee. Karibu
He lives in I and I, he leads I and I, he gives I and I. Sometimes when you're in a dark place, you think you've been buried, yeah. But actually, you've been planted. Sometimes when you look back, I know exactly why had to happen. You got to give thanks and praise to the Most High Jah. You got to praise His name. Praise His name. You got to praise His name. You got to praise His name. Jah Jah run things, Jah Jah run things, Jah Jah run things. He lives in I and I, he leads I and I, he gives I and I.
So much trouble in the world. So much trouble in the world. Bless my eyes this morning. The sun is on the rise once again. We heard the things are going. Anything can happen. You see, men sailing on their ego trip. Blast off on their spaceship. Million miles from reality. No care for you, no care for me. So much.
sana na tumerudi baada ya likizo. Mimi naitwa Boni na ni mimi mwandalizi wako kwenye hii channel ya YouTube ambayo ni channel namba 1 kwa habari, kwa burudani, kwa maelimisho, kwa michezo na kila kitu ambayo ungependa. Na sasa hivi tunajua kwamba tumebakisha siku chache sana ili tuweze kufanya uchaguzi wa hapo Agosti 9, na tunataka kuwa na uchaguzi wa amani kwa viongozi wetu. Na kumbusha kwamba niambie watu wa wapi, watu wa Kenya. Na Jose kutoka diaspora anasema ya kwamba Wakenya wadumishe amani iwe wakati kabla na wakati na baada ya uchaguzi ili tuweze kuwa tukiendelea vizuri. Katika studio tuko na Paul. Asante sana Paul kwa kuja na tuendelee kuongea. Tunasema kwamba sasa tunaangalia kuhusu kanisa. Je, mimi naona kanisa kama ilihongwa, ilinunuliwa na pesa. Ngoja. Wakati tunasoma Biblia takatifu inatuambia kwamba kabla ukuje utoe dhabihu pale kwa Mungu, enda ufanye urafiki na ndugu yako ambaye mmekosana, sivyo? Go make peace with your brother before you come give that sacrifice. Hallelujah, praise God.
Amen.
Na tukiangalia hivyo, tukiangalia wanasiasa wanakujanga kuleta dhabihu. Mwanasiasa hata anaweza donate bus, anaweza toa 1 million. Je, huyo mwanasiasa ukichunguza background yake, hasikizani na opponent wake, wameishi kutusiana kwa mikutano huko.
Lakini bado kanisa inakubali ile mapokeo. Hiyo ni jambo moja naona kanisa imeanguka. Jambo la pili ni ya kwamba kanisa haijaelimisha jamii vya kutosha vile ambavyo jamii inafaa kujihusisha na siasa. Ukisikiza wafuasi wa hii kanisa, kama tuseme kanisa inaitangwa 254 Church of Kenya, si ndio? Tumepea hii church yetu jina tu. Je, ukisikiza wafuasi wale wa Kristo ambao wako pale wanachanganua wale wanasiasa, huyu mwanasiasa hatoangi ka kitu na ni watu wako kwa kanisa. Je, kanisa imefail ama imetupa mwelekeo ama haijarecover?
Mi kitu nasema hapa kuhusiana na kanisa, unaona?
Naam.
Kanisa ya leo, unaona? The modern church today, unaona?
Kwani kuna
Najaribu kuileta, najaribu kutafuta ile njia, ile yani ufafanuzi mzuri.
Naam. Na mwafaka.
Yani church ya leo na ya kitambo ni tofauti sana.
Ai. Aha. Naam, unaposema hivyo labda.
Unaona, namaanisha kitambo mi nikigrow nakumbuka sana Sunday
Jumapili
tulikuwa tunaamka mapema, tunaamshwa mapema sana,
sana. Mlikuwa mnaamshwa actually.
na hiyo ni uamke ujitayarishe mwende church, hasa msichelewe.
Ehe, Sunday school.
Mnafunga milango mnaenda church. Otherwise leo ni tofauti kabisa, kwa sababu unapata mtu hata ako saa 5, saa 5 ako pale kwa nyumba na anasema nitaenda church, bado naenda church, ako tu shughuli zake, unaona, lakini ni saa 5 lakini anaenda church.
Ni Sunday anaamka. Labda kuna service ya tatu ya saa 6.
Church ya kitambo na ya saa hii ni tofauti sana, kwa sababu ya kitambo church ilikuwa na maana, eh?
Eh. Mhm.
Na ilikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa jamii, lakini church ya leo tamaa, unaona, tamaa imebadilisha hao watu.
Ni kwani ni nini imechange? Ni nini imebadilika haswa?
Mimi sana sana hata huwa nashangaa kanisa role yake kwa society na kwa nation ni nini, unaona, kwa sababu kitambo ilikuwa very rare usikie mwanasiasa ameingia kwa kanisa, very rare,
Aha. Mm. Mhm. Ngoja ngoja kidogo nikurudishe, ngoja nikurudishe kitambo.
unaona.
Mungu ni yeye alikuwa ana appoint viongozi, si ndio? Kiongozi alikuwa anakuja, Mungu anasema huyu ndiye uende umwagilie mafuta.
Sasa hiyo ni according to biblical, unaona,
Sasa hii bado badala ya kanisa itoe kiongozi, kiongozi huwa anatoka kwa dunia, dunia.
kwa dunia, unaona.
Eh,
Alafu sasa to make the matter worse, sasa hii kanisa
mm, mm,
imewaleta wanasiasa karibu,
sana. Na mimi naona kama hakuna shida juu
unaona, imewakaribisha, lakini kuna kitu inaitwa unafiki, unaona. Watakuja watuambie Yesu alikuwa anaendea wale watu ambao hawajui Mungu, hawajui ukweli.
hawajui ukweli. Mm.
Hivi hiyo ndio nini wanatumia, unaona.
Tunatumia chukia.
Lakini in the real sense, ukiangalia in the real sense, hii si kitu inafanya wakaribishe wanasiasa kwa kanisa.
Eh, mhm, mm.
Hapana, tamaa. Huyu mtu akikuja kwa kanisa ataacha kitu, unaona.
Oh, sadaka. Eh,
Tuko na fundraising, tuite mwanasiasa akuje,
MCA. Eh.
Atatuachia kaki. That's why unaona saa hii makanisa ni kama tutasema
Mm, mm. Mashindano. Mm.
ni kama competition, eh?
Competition, not a mission. Mm.
Eh?